Kwa laini. Mtu anakuja anakuambia wewe si mrembo. And you know you are. Alafu unaanza kwenda kwa kioo kulia. Hii ni utoto. You know. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikitoka kwangu kwa nyumba nikienda kazi, I know I am smart. Na hata ukitaka kunitoanisha eti uko smart, nakwambia shauri yako. Wakati nilitoka kwa nyumba, vitu zingine puuza. Utakufa bure, ndugu. Utakufa bure. Kuna watu wako dunia hii kukutoanisha, yani kukuweka chini. Once you know that, kwanza hiyo ni strategy ya shetani. Unawapuuza. Alafu unasema I am wonderfully
Beautiful.
beautifully made. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anakuambia nini ndio uanze kulia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unaongezea unamwambia mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. This thing you are calling ugly ni mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. In fact, hakuna ugly person. Let me tell you today. Hakuna. Ni maneno ya wanadamu ya kukuweka sumu. Wengine wameambiwa hivyo mpaka wamejiua. Ni kutomjua Mungu, ni kutojua neno linasema gani namna gani. I am beautifully and wonderfully made. I am a child of God. I am a son of the Most High God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hayo maneno ni nini inaongea? Ni ulimi. Ulimi inaongea hivyo basi yatafika. Bwana Yesu asifiwe. Nena, nikimalizia, nena baraka juu ya watoto wenu. Acha niwaambie wanadamu, nena baraka juu ya watoto. Mtoto akikukosea, wacha kumuita umbwa. Basi kama yeye ni umbwa, wewe ni umbwa mkubwa, kwa sababu umbwa anazaa umbwa. Kama nimekosea? Ng'ombe ana ndama ni ng'ombe anazaa. Kimuita ng'ombe wewe, sijui wewe utakuwa ndama sasa, hapo ndio sielewi. Ng'ombe mkubwa, unaona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka hapa paka wewe. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo isitoke kwa kinywa chako. Shetani ni anatega, anayashika hivyo. Kwanza ukiita mtoto ng'ombe, wewe umewahi ona ng'ombe akienda kutafuta kazi mjini? Na siku hizi kazi zinapatikana mjini sana sana. Huyu ng'ombe atasunguka hapo nyumbani, atasunguka hata kama amemaliza university ako na digrii mbili ama tatu, atasunguka kwa sababu ya maneno ya mama yake ama baba yake alimuita ng'ombe. Wewe ni wapi ushawahi ona ng'ombe akienda mjini? Ng'ombe anajua sisi, anajua mtoni kukunywa maji, anajua mahali anakulia nyasi. Hakuna vitu zingine anajua. Akiwa na njaa anapita na fence, anafikia mahindi. Huyu mtoto uliita ng'ombe, akiwa na njaa anajua mahali paenda kuiba, anapasua kwa watu, anaiba vitu, anakuja anakula. Hiyo ndiyo characteristic ya ng'ombe. Acha kuita watoto wenu ng'ombe, mbwa, paka, haujielewi, mpumbavu. Alafu anakuja ameshika mkia kutoka shule, alafu unasema mbona umeshika mkia? Unaanza kumchapa na ulimwambia mpumbavu. Mpumbavu hawezi kuwa number one. Is a foolish. Anashika mkia.